Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea faida ya punyeto kwa mwanamke, faida ya masturbation kwa mwanamke, faida ya kujichua kwa mwanamke. Ni faida kwa upande wa mwanamke, nitaelezea faida kadhaa. Tunajua kwamba jambo la kufanya hapa duniani lazima utaangalia faida na madhara. Ukikuta faida ni ndogo kuliko madhara, hilo jambo huwa tunaachana nalo kabisa. Yaani huwa iko hivyo kwenye lolote ambalo unafanya. Sasa tufahamu kwamba kila lililo na faida basi lina hasara, kila lililo na hasara lina faida. Sasa leo tutaongelea faida za masturbation kwa mwanamke. Tutaangalia faida chache tu ambazo inabidi ufahamu kwa mwanamke anayefanya masturbation. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Faida ya kwanza ambayo utaipata ni kwamba hautabeba ujauzito. Kuna watu ambao hawapo tayari kubeba ujauzito. Sasa kama haupo tayari mama kubeba ujauzito, basi utafanya masturbation. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ni ngumu sana kupata magonjwa ya zinaa. Tunajua magonjwa ya zinaa ambayo tunaita ni sexual transmission disease yanatokana na kujamiana au ngono zembe. Kwa hiyo ikitokea wewe ukawa unafanya masturbation, hautaweza kupata hiyo kitu kabisa. Tunaongelea kisonono, ukimwi, kaswende na mengine, pangusa zipo hapo. Lakini faida ya tatu ni kwamba sasa hii tunaongelea kwa wale ambao ni masingo, single mother na wale watu ambao wako single ambao wahitaji haya mambo, ni kwamba wataufanya miili yao isiweze kusahau kwamba na hichi kitu huwa kipo. Sawa, nadhani umenielewa kwamba hautasahau, yule mwili wako hauwezi kusahau kwamba hichi kitu huwa kipo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye hauna mme, ni single, tunajua wanafanya hivi kwa sababu ya mwili wako hautasahau. Lakini pia ni kupata hamu ya kufanya mapenzi zaidi, kwa sababu unajua wengi wanafika kileleni wanapofanya masturbation. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafika kileleni huwa anapata ile hamasa, ile hamu ya tendo huwa inakuja mara kwa mara. Mara nyingi changamoto ambayo umekuwa nayo kwa wanaume ni kwamba mara nyingi tunashindwa kuwafikisha wenzetu vileleni, ndio maana wanakosa ile hamu. Kuna madhara pia, nitaelezea yale madhara ya kushindwa kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo zidi kufuatilia. Kwa hiyo pia huwa inawapelekea wao kufanya hivyo, kupata hamu kwa sababu wanajifikisha. Lakini faida ya tatu ni kujielewa ni wapi yeye anapata hisia zaidi, na maana atajua kabisa kiungo fulani kinanipa hisia zaidi. Hizi ni baadhi ya faida ambazo nadhani ni hizi tu, lakini kwako wewe unaweza ukatupa faida zaidi. Kama unajua kuna faida zaidi ya kufanya hivyo, basi tujulishe hapo chini tuweze kuiongeza, kwa sababu bado tunaendelea. Sayansi kila siku ni kufanya utafiti. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.